Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Dr. Francis Michael, mgeni wa heshima katika sikukuu ya wafanyakazi ambayo kwa mkoa wa Songwe imefanyika wilayani Songwe mkoani humo. Moja kati ya mambo aliyozungumza ni pamoja na changamoto ya barabara ya Mbalizi Mkwajuni, ambapo amepongeza wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Songwe kwa kusimamia kipande cha Songwe.
Ndugu watumishi na wafanyakazi, hakuna nchi inaweza kupiga hatua ya maendeleo bila kutegemea wafanyakazi wake na watumishi. Watumishi na wafanyakazi ndio wazalishaji viwandani na mashambani. Watumishi na wafanyakazi ndio wanaojenga miundombinu. Watumishi na wafanyakazi ndio wanatoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo afya, elimu, huduma ya maji safi na salama. Haya yanadhihirika pia mkoani kwetu, na niseme tu najivunia watumishi wote na wafanyakazi waliopo mkoani kwetu wanafanya kazi vizuri. Labda nizungumze kitu kimoja. Mimi ndo mara ya kwanza kufika hapa Songwe. Wakati tumeacha barabara ya Mbeya kuingia huku Mbalizi pale, ile barabara ilikuja, tumekuja nayo vumbi, na nyinyi mtakuwa mashuhuda. Ni mbaya. Tulipokuja kuiacha Mbeya tukaanza barabara yetu ambayo iko chini ya TANROADS mkoa, ile barabara mpaka nikamuuliza dereva, mbona hapa palikuwa tofauti? Akasema, mkuu, hapa ndio tunaianza Songwe hapa. Hongera sana TANROADS mkoa, mnafanya kazi nzuri, na watumishi wote wa mkoa wa Songwe tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, na ni lazima tuonyeshe tofauti. This is very important. Kuonyesha tofauti ni muhimu. Una stand out of the crowd, unasimama kwenye umma unasimama. Nimekuja pale nikaona ile barabara tofauti ipo. Tuendelee kufanya kazi hivyo kwa weledi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.